Hapa mitaa ya Bamaga, wakati najengwa Ridhiwani. Sheikh, haya Ridhiwani ana nini? Ridhiwani ana nini? Leo alipewa kila mali. Kila mali alipewa yeye nchi. Nyie mlikuwa tayari wote mna akili. Magufuli ameingia, Mwenyezi Mungu amrahamu. Mmesahau nyie? Mpaka ATC wakati ule alipoagiza zinunuliwe ndege ikasemekana ATC ni ya Magufuli, anahisa 50%. Mtoto wake kenda kajipambania mwenyewe, anagombea ubunge na inshallah atashinda. Ana nini Magufuli? Kaiboresha hifadhi ya Chato, tukaambiwa hii hifadhi yake binafsi ya familia yake. Ndio maana anawatisha kwa biashara ile ajimbikizilie mali. Sio miaka hii wote mnajua baya na zuri. Leo kaingia Samia, rais wetu, mama yetu, kila kitu cha Abduli. Kila hao ndio Watanzania. Hao ndugu zangu wanahabari ndio Watanzania. Ndio maana nimeanza kuwapa historia toka ya marehemu baba wa taifa. Aliambiwa tajiri pesa zake zinafichwa na Amir Jamal Geneva na kwenye mabenki makubwa ya Zurich. Mzee Mwinyi hali kadhalika, Mzee Mkapa hali kadhalika, Mzee Kikwete hali kadhalika, Mzee Magufuli hali kadhalika. Na leo mama yetu naye anapata mtihani ule ule wa roho za kutu za baadhi ya Watanzania wenzetu. Haikuanza leo. Leo nimewapa historia hii, mlokuwa wadogo hamjazaliwa mjue hao ndio baadhi ya watu. Abdul ana gari, wanaongopa, ana Bugatti ya dola milioni 40. Kuna gari ya dola milioni 40. Na watu wana comment. Na wakishaona comment zinazowapinga wana block, wanafuta message. Zinaonekana comment safi tu ili ipatikane picha Mama Samia hapendwi. Hapendwi. Watalia watu. Baada ya tarehe 29 wanaandika yale. Wasema oh, tutaandamana. Shekhe, walisema wakati wa Magufuli alitoka mtu. Hii nchi ina dola. Vijana msifadhaishwe wala kuadaishwa wala kuingizwa mkenge. Hatoki mtu tarehe 29 kwenda kuandamana. Hii nchi ina utawala ujue. Yaani siku ya uchaguzi asidanganyike mtu. Walisema wakati wa utawala wa Magufuli wataandamana kutoka hata mmoja nje. Sasa wakati wa uchaguzi mkuu ndio itakuwa kabisa. Naijua mimi yani mimi siko ni serikali, siko ni dola, lakini najua mifumo ya nchi yetu, mifumo ya dola zinavyofanya kazi. Hawezi kuharibikiwa sababu ya pressure mitandaoni ya watu wachache. Haandamani mtu. Hata huyu mmoja hatoki. Wao wako nje kutwa kutukana, kutwa kumdhalilisha. Baadhi ya watu nao wajinga, unatukana mzazi, mama aliyefanya jitihada za kupata hiyo haki, fursa ya kidemokrasia ya kukosoa. Leo mmemtukana. Leo mnamtukana. Ndugu zangu, hii nchi yetu sote, hii nchi yetu sote, ni bora tubaki wachache tutakaosema mema na kumtetea, kwa sababu hawezi kujitetea kila siku Mama Samia au Abdul apita mimi bwana, ile Bugatti sio yangu, hata takiwa aseme. Na hata ingetokea kweli kama anayo dhambi, yaani mnataka baadaye mumcheke mama yake alikuwa rais yule, angalia angalia, anaomba, ndio mnavyotaka eh? Atembelee bodaboda eh? Muone baba na bodaboda yule mtoto wa rais, ndio sawa hivi. Au atembelee Crown ya milioni 14. Nyie mngekubali? Mama zenu ngekuwa marais, baba zenu ngekuwa marais, mtembelee Crown? Sisemi kwamba watu waibe au wajilimbikizie mali, lakini status, mtoto wa rais yani awe lofa ndo raha. Yani baadhi ya watu wanataka nchi nzima tuwe maskini kama Haji Manara. Haiwezekani. Ndio maana wakati mwingine wanaanza kuona ukiambiwa tufanye kazi wana hasa kimletee hiyo, lakini haiwezekani. Mungu amepanga daraja.
Angetaka watu wote Mungu tuwe level moja ya uchumi, angefanya. Wote tungekuwa sawa. Hata wakati wa Nabiullah Musa, Nabiullah Suleiman, Suleiman alikuwa tajiri mkubwa. Kwa nini hakutaka watu wote wa jamii ile wote wawe sawa? Lakini alitenganisha. Si dhambi mtu kuwa tajiri, kama haibi si dhambi. Hawana ushahidi, wanatoa tu, wanapiga vipicha Bugatti hizo za mheshimiwa za mtoto wa rais, gari hii ya uongo mtupu. Ndugu zangu, hayakuanza leo. Huko nyuma walikuwa wanaposti majengo ya kila aina. Rizwani, maskini ya Mungu, Rizwani ana hela gani? Juzi ananialika mkutano wake, ananiambia na wewe utanichangia nini kwenye t-shirt? Hivi tajiri anaweza akataka hela t-shirt kwangu kwa rofa kama mie nimchangie? Bakhresa mtoto wake anaweza akaniomba mimi, Yusuf rafiki yangu hajawahi kuniomba hata siku moja. Sasa mimi navuta kwake. Ghalibu anaweza akachukua hela kwangu. Sasa navuta kwake. Kwa sababu ni matajiri wafanya biashara. Rizwani maskini ya Mungu yupo tu, sio lofa, lazima niweke clear. Hawezi kuwa lofa. Na wala kuniambia mimi nichangie fulana sio kwamba ana uhitaji sana. Lakini mimi ni ndugu yake, nitamchangia takachojaliwa. Kwenye makampeni tunachangiana, bwana nisaidie na mimi fulana zangu, niletee maji, ni vitu vya kawaida, lakini sio wote nyinyi mlikuwepo. Nyie mshaonyesha petrol station ngapi za Rizwani? Sasa itakuwa ajabu kwa Abduli. Hao ndo aina ya Watanzania tulionao. Narudia, tutatiki na atashinda mama. Kwanza anachonifurahisha, wala ashughuliki na majawabu. Ameacha watu uhuru wa kuongea, uhuru wa kumkosoa, na bila shaka ukiona mtu anaacha uhuru wa kukosolewa, wakati mwingine kwa hata katika mambo ya ovyo, anaona ndo dunia yetu na ndo Afrika tulivyo na ndo Tanzania yetu. Nimewapa leo hiyo historia fupi, nikimzungumza mazuri aliyofanya mama, na tukaifanye sasa, tukaisemee ilani ya 25 2030. Kuna ahadi nyingi zishasemwa, sina haja ya kuwapotezea muda hapa, lakini niwahakikishie Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakwenda kushinda kwa heshima na kwa kishindo kikubwa. Mimi naongea kama kada tu, sijatumwa wala wajui, hata press yenyewe watu wangu nimewambia leo, wala hakuna, mimi siongee kwa kutumwa. Mimi kwanza sinaga kutumwa, ni hisia zangu, Utanzania wangu, uzalendo kwa taifa langu, na mimi ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi, nikiandaliwa kabla kwa mambo ya mpira, niliandaliwa na chama hiki. Nina wajibu mkubwa wa kukisemea, kukitetea, kukilinda na kukihifadhi kwa fitna zote ambazo zinatokea. Wajibu wangu pia kama mgombea wa udiwani wa kata ya Kariakoo, kata mashuhuri zaidi kupita kata yoyote ya Afrika Mashariki, nimepewa fursa na chama changu. Haya mengi ya kuhusu Kariakoo nitaenda kusema kule Kariakoo, na nilisema nilipokuwa kwenye mikutano yangu ya ndani na ya nje. Nimalizie, ni waase na kuwaomba Watanzania wenzangu, taifa hili letu sote, hatuna taifa lingine la kukimbilia isipokuwa Tanzania. Wengine wanasema oh, kila mkiambiwa mnazungumza amani tu. Hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu kama amani. Hakuna kitu kizito kwa taifa lolote kama amani. Thamani, value ya amani ndani ya nchi hailinganishwi na thamani ya pesa ya kiwango chochote. Leo mnaidharau hii amani na kuikosoa na kuibeza kwa sababu tuko nayo. Siku tutakapoikosa mtajua thamani. Yaulizeni mataifa jirani waliopitia changamoto za vurugu ndani ya mataifa yao. Na nyie vijana ambao ndio taifa la leo na ndio wenye wajibu mkubwa kwa nchi hii, kataeni, kubalini ujinga wote, msikubali ujinga na upumbavu wa kuligawa taifa hili kwa misingi yoyote ile. Msikubali ujinga na upumbavu wa kuchochea vurugu ndani ya taifa hili. Vyombo vya habari mna wajibu mkubwa. Kosoeni serikali, mkosoeni rais, hana shida, lakini value ya amani ya nchi hii iwe juu au above everything. Everything, yani iwe imekaa hapa ile amani, afa mengine yafate. Hizi kelele porojo porojo nyingine zifuate, tusichezee. Wengine tuliosafiri safiri tumeziona athari za mataifa ambayo yalikosa utulivu, amani ilitoweka. Nafika Rwanda, mnaona makovu yale yanaendelea kutibika, lakini hayajamalizika. Tusikubali. Sisi ndio wenye dhamana ya nchi, hasa nyinyi generation ya sasa. Tumieni kila ushawishi, msibaki kusikiliza tu press za watu mnaondoka. Tumieni kila ushawishi kumshawishi mmoja mmoja kulinda amani ya nchi. Tunu ya zaidi ya tunu katika taifa letu. Mataifa jirani, mataifa ya Afrika wanatuonea wivu. Msihangaike na porojo za mitandaoni. Kura ziko site, kura zipo site. Ndio maana anachukua watu kwenye mafuso, kumbe achukue ngamia. Sio wapiga kura wa CCM, wananchi wa Tanzania. Kuna ubaya kupelekwa kusikiliza sera? Ala, kuna ubaya gani sasa? Tarehe 29 insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jitihada zinazofanyika, rais anaenda kushinda, bunge litaendelea kuwa chini ya Chama cha Mapinduzi na tutashinda insha Allah manisipa, halmashauri na majiji yote Tanzania. Oktoba tunatiki. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, bariki Samia Suluhu Hassan, bariki Tanzania, bariki Chama cha Mapinduzi. Na ruhusu maswali katika maeneo yote haya niliyozungumza na yale ambayo kama mmekuja nayo, maana sijaongea nyinyi muda mrefu. Niko tayari kusikiza maswali yenu na nitajibu kila swali lolote kuhusu uchaguzi, chochote